Wewe anaongea na wewe njoo.
Sina kuita chuzi.
Wewe sema nini? Tumepita kwa kila geto la muuni unaolijua wewe. Aso bwana, na tumepita yani msako wetu tunahakikisha tunamtafuta dada yetu. Nadhani yule dada yake unamjua. Na mimi huyu yani oa rafiki yangu kwa karibu hivi mwenyewe oa na sio kweli ujue maisha yako kweli ujue. Na vishapita mote kwanza. Au vipi bwana? Kwa hiyo geto la mwisho ni la kwako. Tunataka tufungulie goli.
Poa. Mbona niletea usela nyumbani kwangu? Wewe kama nani ukague nyumba yangu? Yaani wewe ungetaka kukagua labda ungekuja na mwenyekiti hapa au mgambo, lakini sio wewe. Huwezi ukagua nyumba yangu kama hivyo.
Kwa hiyo unafungua fungue.
Mimi siwezi kufungua.
Kwa maana watu wafungua fungue ile goli.
Sikiliza chuzi. Ni kweli chali yangu tumetembea sehemu kibao. Lakini kwa huyu hapana. Kwa sababu huyu alikuwa partner wa mwamu wangu. Yaani huyu ndo kafanya michongo yote mpaka dada yangu mimi kuolewa. Sio nilisema chali yangu.
Mwanangu unapoa ujue. Wewe unapoa ujue. Lakini wewe sijua kwa sababu gani magoli yote amekufa. Oa. Kila nyumba tunapita tumehakikisha. Kwa sababu gani huwa anakataa kufungua mlango? Kuna nini ndani yake? Sema nini? Kikulacho kipo nguoni mwako. Tambua hilo ninavyokuambia mwanangu, afu utakuja kunikumbuka.
Naelewa hilo.
Tu hapo.
Tuambe.
Karibu.
Namtaka dada yako.
Dada yangu namtaka, kwani hujui sema alipo au?
Acha kujitoa ufahamu wewe. Yaani dada yako ameomba talaka kwa kaka yangu bila kujua chanzo nini. Na wewe ulipokuwa mjinga umempokea. Kaka yangu nyumbani hayupo. Unampigia simu hapatikani. Natoa siku 3 tu.
Nimemkuta dada nyumbani.
Ndio.
Sijaelewa ujio wake.
Alivyokuambia ndio hivyo hivyo.
Hajaniambia chochote. Zaidi nimemkuta analia tu.
Ah, dada yako ni mjinga. Unajua kuna taarifa kwamba mwanae kapotea. Unayo taarifa?
Hapana, sina taarifa hizo. Nani? Chuga?
Hapana. Ah, ingekuwa Chuga mimi ningemtafuta. Kimodo.
Sina habari hizo. Lakini umekosea kumfukuza dada.
Ha? Wewe shemeji kumbe ni mpuzi. Tena ni mjinga kama dada yako yani. Unajua sikuelewi?
Yaani unanitukana mimi? Leo umefikia kiwango hicho?
Kwa hiyo ulikuwa unachukuaje? Wewe unalionaje hili unavyoliona wewe?
King, mwambie huyu mwamba hapa.
Unaweza kumwambia nini basi sikuelewi.
Ah, leo kwa sababu unamuona eh?
Bwana wewe fanya kuropoka tu, wewe fanya kuropoka tu.
Niongeze ndio?
Eh, sasa.
Baba mkubwa. Unamuona huyu?
Nini huyo?
Eh, ndio yeye huyo. Sasa mwanangu sikia bwana. Huyu mwamba kaniambia vipi? We dada Mwajuma shilingi imemponza.
Shilingi imemponza.
Ai, watu watatu migizini.
Watu 10
Sasa sikia mwanangu sana, sawa? Unamkumbuka? Amesema amekutofyola wewe na wenzako hawa watatu, yani mishenyento. Watatu. Si umenipata hapo kwa mwanangu? Nikaona pale sasa msikia ni mimi wewe ni yeye. Kwa anakutapia mwanangu. Alishababi wewe.
Allah! Allah!
So tunaleta zala, analeta zala huyu.
Unanisikia nadhani mnijui. Si ndio? Njoo.
Ngoja kwanza mimi wewe.
Ngoja nini?
Ngoja kwanza wewe ni wewe. Epo. Nini mwana? Ile pale ule
Nitakao kuja, nitakuja kivingine, sitokuja hivi tena.
Mbona sielewi sasa? Ila nitaifanyia uchunguzi.
Je, familia zingine hizi tunazozozesha dada zetu, yaani zina matatizo kabisa. Yaani sijafikiria leo na kuliongea neno kama hilo.
We nini bana? Ina maana wewe huoni kama kilichofanyika? Wewe na dada yako wote akili zenu ni moja. Wewe unaniambia nini?
Sawa.
Lakini yatayotokea utajua mwenyewe.
Utafanya nini wewe? Huna cha kufanya.
Nitachokufanya na dada yangu kitachomtokea.
Hauna chochote. Nakwambia vipi, huna cha kunifanya. Mimi nimemtimua dadako na wewe mimi sioni sababu ya kuja hapa. Kuna sababu gani ya kuja?
Hizi familia zingine za kipuzipuzi hazina hata maana.
Nenda zako huko bana. Chukua time huko.
Mwangalie.
Usiniambie chochote mimi. Hebu nenda zako huko.
Ndevu kama.
Familia nyingine ya kipuzi kweli.
Sanja, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa nini jambo hili dogo umeshindwa kunipa taarifa?
Unamaanisha nini sasa? Sijakuelewa hapo.
Yaani umemwachisha sister sehemu yake ya kwanza ulipomwozesha, umekuja kumwozesha sehemu nyingine bila mimi kuniambia.
Hivi sijakuelewa vizuri. Na nisichokuelewa ni kitu kimoja, kwamba mimi ninachokielewa mpaka sasa hivi dada yangu ipo mbilini nilipomwezesha mara ya kwanza. Sasa wewe unaponiambia kwamba mimi sister nimemwachisha kule alipoolewa mara ya kwanza, nimemwezesha sehemu nyingine, hapo mimi ndo sijakuelewa bado hapo.
Kwa macho yangu dhahiri shairi nimemuona dada yupo kwa Daso.
Sitaki nikusikie kwa lolote. Naomba uondoke.
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi hamna kosa lolote nililofanya. Mimi sio muuaji kama unavyofikiria. Mimi sijaua. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Hivi mimi nikipata na matatizo nikamwelekeze nani kama sio wewe? Mimi nimekuja kwako kukuelekeza. Naomba unisaidie, nahitaji msaada wako. Amekufa ndani. Ni ahadi yake tu. Mimi sio kwamba mwanamke wangu, sio mwanamke wangu, alafu nilishakuelekeza kila kitu. Kwa nini unashindwa kunisamehe? Naomba unisamehe mpenzi wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Naomba nipe nafasi ya kunisikiliza basi. Naomba nisikilize alau kidogo.
Nisikilize wewe mwanamume. Hayo matatizo yako sitaki uniletee mimi. Yaani sijui mwanamume gani wewe ambaye usiolizika. Mimi nakupa kila kitu unachokitaka, lakini hata kidogo uriziki. Leo unamchukua mdada wa watu mle unamweka ndani, mwisho wake mpaka akakufia mle. Sio umemfanyaje fanyaje sijui. Hivi mwanamume gani wewe?
Lakini si unatambua yule ni shemeji yangu. Yule ni shemeji yangu, mimi mwenyewe sielewi, na mkuta tu amefika ndani, alafu ameshakufa. Ni ahadi yake, alafu ni mitihani tu kwangu mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini?
Na kwa inavyoonesha ni mtu kabisa aliyeolewa. Maana anavyojiachia, asingekuwa ameolewa, asingekuwa anajiachia namna ile.
Kwa Daso poa, nimekuelewa.
Bro. Bro. Ah, sawa. Mimi nilikuja tu kukupa taarifa.
Hata wewe anaweza kukuta matatizo pia. Kwa hiyo akikuta matatizo ni kwache. Wewe ndo mtu wa kunipa mimi msaada, sio mtu mwingine. Naomba unisikilize mpenzi wangu. Nahitaji msamaha kutoka kwako. Alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Naomba uniache. Nakwambia tena mara ya pili, naomba uniache. Nachotaka naomba uondoke. Usitaki kuniletea mikosi hapa nyumbani kwetu.
Nitaenda wapi? Wakati wewe ndo nimekuwa na mtu sahihi wa kukuelekeza majambo yangu. Alafu unavyoongea kwa nguvu majirani wakisikia. Kwa unataka nionekane mimi muuaji kama unavyosema, si ndio? Mimi sijaua. Naomba unielewe basi.
Yaani bora wasikie ili wajue kama wewe mwanamume muuaji. Yaani ningejua nisingekuwa na wewe. Nakwambiaje, naomba uondoke. Tena usitaki kuniharibia siku.
Usifanye hivyo basi.
Basi kama hutaki nipaze sauti, naomba uondoke hapa nyumbani kwetu.
Mimi hapa siwezi kuondoka mpaka nihakikishe umenisamehe. Unajua jinsi gani ninavyokupenda? Mimi nakupenda. Afu haya matatizo. Hebu tuongee basi.
Unataka msamaha wangu?
Yeah.
Sawa. Kama unataka msamaha wangu, naomba tuingie ndani. Ukanieleze vizuri ilikuwaje kuwaje mpaka yule mdada watu mule ndani kafia mule ndani. Ilikuwaje? Naomba unyanyuke hapa tuingie ndani.
Oh, mwenzio, oh, mwenzio, yananiumiza, niumiza, niumiza mimi kwa moyo, yananiumiza, niumiza, niumiza mimi.
Okay, nimekuelewa. Naomba nisubiri.
Faza, hiki si kijora hiki.
Nataka ukivae.
Sasa mimi si mtoto wa kiume Faza, nitavaje kijora?
Kumbuka ahadi yako.
Kwanza usiwaze kwenye hilo, wewe rudi nyumbani, ndevu naenda kumchukua, anarudi nyumbani. Hakika nivalishe kijora.
Ukishindwa? Okay, imeisha hiyo.
Kumbe kapiga bei.